CCM kama kuna namna yoyote ya amri au agizo yenu ama msukumo wenu kuwasukuma walio mstari wa mbele kunitesa ama kumuumiza kiakili mke wangu, au kuna agizo lolote la kutafuta mbinu itakayopelekea kuuawa kwangu kwa sababu ya hofu ya uchaguzi, yani kimaanisha kwamba kuna lugha ambazo sasa zaamka mitaani kwamba Mbarikiwa wa jamaa wanataka wampoteze kwa muda, yani walau akae gerezani upite uchaguzi. Iko nadharia hiyo. Mimi nasema kama kuna msukumo wenu wowote ama amri yenu yoyote kuhusiana na kuteswa kwangu, kuteswa kwa kisaikolojia, kiakili kwa mke wangu, ama kuna agizo lolote la kutafuta mbinu ambayo itapelekea mwisho wa siku kuuawa kwangu kwa sababu ya hofu ya uchaguzi, kwamba mimi nitaleta ugumu, nasema mnanitesa, mnamtesa bure mtoto wa watu, mke wangu, na mtaniua bure. Kwa bahati mbaya nasema inawezekana kabisa mnamsaidia kazi mtu mwenye lengo ambaye anataka anionyeshe nguvu ya cheo ama nguvu ya pesa, aliye ndani yenu ama yuko nje yenu, ambaye pengine kaapa kwamba Mbarikiwa lazima nimuonyeshe. Kwa hiyo anatumia propaganda mbalimbali, na mtu ambaye mimi na uhakika sijawahi kumkosea chochote, sijawahi kumkosea lolote, huyo mtu ambaye anakamsukumo ka chini kwa chini, ka kifedha, ka kiushawishi, ka kuahidi pengine vyeo, nafasi, posho, wote ambao mnakuwa mstari wa mbele na kujionyesha wazi wazi kwamba ndio mnaosukuma mateso yangu kiakili na hata hatari. Inawezekana akili iliyopo kama ni ya uchaguzi kwamba huyu atakapokuwa amefungwa gerezani kelele zitapungua huku mitaani, kwa hiyo tutakuja kumwachia tukitoka tukipita kwenye uchaguzi. Kwa sababu katika kitu ambacho kinaenea sana huko mitaani kwa sasa, kila anayejaribu kama kujitolea kuhoji, kushtuka, huyu Mbarikiwa bado wamemshikilia, bado wanamhenyesha. Wakiniona mahakamani, wakiniona napotoa taarifa za hapa na pale, majibu yanayotolewa kwa wote wanasema kwamba huyu mtu hatakuja kuwa na nafuu katika nchi kwa sababu ana makelele sana. Mimi ninachojua ni kwamba unapotaka kumuua mbwa ni lazima umpe jina baya. Na vitu viwili vitatu hivi ambavyo mimi huwa naendelea navyo. Moja, naimba. Mbili, nahubiri kuwakanya watu kuacha maovu. Tatu, nalia na kulalamikia kuuawa kwa mtoto wangu. Alimadam kuimba kwangu na nyimbo hapa kwenye nyimbo, nyimbo ndio imbaga. Nyimbo mnazopenda ni zile ambazo hazitaji uovu unaokuwa umefanywa. Kaangalia nyimbo kama tu imetaja uovu fulani, haiangaliwi sana, na hata ikiangaliwa kidogo inakuwa na matusi. Siasa hizi, siasa. Kwa hiyo chuki iliyopo ni kwenye mahubiri ninaposema ubaya unaomtendea mwenzio, wewe ungependa kutendewa kama hivyo, watoto wako ungependa watendewe hivyo. Kwa nini mtu mwingine usimuone sawa na unavyojiona? Hilo ndio jambo ambalo kwa sehemu kubwa linaitwa makelele. Kila anayejaribu kuhoji, jamani, huyu kwa nini awe ni yeye tu ambaye amuoni maumivu alionayo yeye na mke wake? Unasikia huyu mzee ana makelele sana, huyu mzee tunapata misukumo mingi huko juu tu. Kuna vitu tunajaribu kumfanyia ili tupunguze kelele, simu, kufuatiliwa na watu fulani.
Ni nani huyo ndani ya CCM au ndani ya serikali? Nani huyo aliyeko juu anawafuatilia hawa walio mstari wa mbele kuniumiza kiakili, kimwili, kihali, hata kwa uhai wangu? Ni nani huyo? Ni kelele zipi? Kimsingi, kama kilio changu, malalamiko yangu, mahubiri yangu, nyimbo zangu ambazo sisingizii mtu, situkani mtu, sitangazi kuua mtu, kupora mtu, kuumiza mtu, kama nyimbo hizo mmezipa jina la makelele, kama vile pale mwanzo nilipewa jina la anapambana na mamlaka, anapambana serikali. Can you imagine? Mimi sina jeshi, sina silaha, sijawahi kunukuliwa popote nikihamasisha watu washike mapanga, washike silaha, wakapige mtu. Lakini tushike tu ili moja, mimi Mbarikiwa huyu mtu mmoja huyu anapambana na serikali. Hamuoni kwanza mnaidhoofisha jina, maana neno serikali. Majeshi, anapambana na polisi, anapambana na usalama wa taifa. Mimi huyu mmoja sina silaha. Wengi mmefanya uchunguzi, sina jeshi nyuma yangu, kwamba sina urafiki na wazungu, kwa sababu wazungu kwa sehemu kubwa ndio nao wapigia kelele, wazungu, Waarabu, wa China, napiga sana kelele kwamba ndio wanaohusika kutengeza mazingira ya uchungu kwenye jamii ya Waafrika, hata ya Watanzania. Kweli mtu mmoja mimi naweza kupambana na serikali, naweza kupambana na majeshi, naweza kupambana na usalama wa taifa, naweza kupambana na polisi. Ndio maana kuna wakati mwingine nakaa kujiuliza kwamba ama shetani au ama uovu mnayapa majina ndo serikali, ndo usalama wa taifa, ndo majeshi, ndo polisi. Kwa sababu mimi ninachopinga na ni kitu ambacho nisema mapema tu, kama mioyo inaambia Mbarikiwa kupinga uovu, mabaya haya na kutangaza kwamba haya unayoyafanya, kwanza upandacho utakivuna. Lakini mbili, wewe unaweza ukafurahi ndugu yako akifanyiwa haya. Kama hicho mnaita ni makelele, mnaita ni kupambana na serikali, ni kupambana na jeshi la polisi, ni kupambana na magereza, ni kupambana na mahakama. Kweli kunitesa ni kama alivyojibu mmoja ya mtu aliniona mahakamani jana, akajibu akasema, mmoja akawa na mwenzake akasema, huyu bado anamhangaisha, kakosa nini? Mwenzake ambaye alionekana ni afisa wa serikali alisema, kwa huyu, kwa maisha yake inaonekana maisha yake yote yaliyobaki yatakuwa ni maisha ya mateso na taabu. Nikiri kwamba kama kazi ya uhubiri wa kukanya mabaya, kukanya maovu, ndiyo kupambana na serikali, ndiyo kupambana na mamlaka, ndiyo makelele, basi sina jinsi, sina jinsi. Ukweli, maisha yote yaliyosalia mbele yangu yatakuwa ni ya kilio. Nafahamu jambo moja, Mungu huenda kuna siku atanihurumia. Mungu aweza kuniokoa, ingawa kwa hapa nilipofika for sure nimepigika. Ndio maana kuna lugha fulani ambayo huwa nasema kwamba inawezekana kuna mtu katikati yenu ila tu anawasukuma kwa kuambia ana makelele sana, ana makelele sana. Kwa nini ana makelele? Kuna mtu anawasukuma, nia yake tu ni huyu akija kupotea nadhani nitatulia, yani nitaona kwanza Nitawajulisha watu nguvu ya cheo ama nguvu ya fedha ama nguvu ya chama, vyovyote. Lakini kuna lugha ambayo wanaongea, wanasema hivi, nyie mkiniangalia.